Hapa ndio selo 110, si ndio?
Ndiyo afande.
Kuna kijana ameletwa hapa, handsome boy. Yuko wapi?
Oho. Unazungumzia white mboga kachumbari.
We koma we.
Sasa nikome nini? Yule dogo na afande Mwantumu amemchukua ameondoka naye.
Kaondoka naye kwa ishu gani tena huyu?
Aku mi sijui, lakini nilivyomwangalia usoni afande Mwantumu anaonekana kautaka.
Kautaka nini?
Hogo. Mbona umeduaa Bikachala na sura imekushuka kiasi kwamba kama mtu amelishwa keba? Ko hatari sana, sijui ni hali ya umalaya, ila mimi sijui, siwezi kudiskasi aina ya mtu ila inaonekana ulikotoka umekutana na matatizo, mafurukunyuku, mikasa ya kutosha. Karibu sana kwenye selo yangu, nikupe tulizo la moyo.
Tulizo gani we Pila?
Si mapenzi.
We fuvu wewe, tuheshimiane. Tangu lini umeniona mimi namshobokea mnuka mdomo yoyote hapa gerezani?
Leo hii ni shobokee.
Sio kwa mchimba chumvi wewe, haiwezekani. Mimi nimekuja hapa namuulizia yule kaka Handsome Boy aloletwa hapa selo 110. Namtaka yule, ndo chaguo la moyo wangu. Kama Mwantumu amemchukua, uniambie wameelekea wapi?
Yaani kwanza hii ngoja niugulie maumivu mimi mnuka mdomo. Ka kunyangisi walai. Sasa nisikilize Bikachala. I can't tag you location. Siwezi kukwambia wameenda wapi kwa sababu mimi sijui. Wameitana tu hapa. Yule Mwantumu alimuita, wewe dogo, njoo nifuate ofisini. Nadhani watakuwa ofisini kwao huko.
Kimwantumu kina shobo. Kina shobo, mimi nitakifanya kitu kibaya hiki kibinti, kwa sababu yule kaka ameletwa hapa gerezani kwa ajili yangu. Mimi ndo nilofanya mchakato mzima wa yeye kuletwa hapa gerezani. Nimemsingizia kesi ili aje afungwe hapa gerezani, awe tulizo la moyo wangu. Sasa Mwantumu kwa nini anashobokea wanaume wa watu? Na kuuliza Fuvu, kwa nini anashobo?
Ko umalaya tu. Hali ya umalaya kulikoni tena. Sasa unaniuliza mimi kwa nini ana shobo? Mimi naweza kumdefine mtu? I can't kwa kweli. Mimi mwenyewe nilijua nimepata mdonyole kwa sababu yule bwana mdogo si alipangiwa hapa, nikajua tayari napona, napona bwana mdogo ni handsome, mtoto mrembo sana. Sasa mimi sijui, usiniulize maswali kama hayo wewe.
Sikiliza Fuvu, muda wowote ule inaweza ikatokea vita kubwa kati ya mimi na Mwantumu kwa sababu ya yule kaka. Sasa kama itatokea na nikaamua kumleta yule kaka aje akae na wewe hapa, usimfanye chochote. Yule ni mali yangu mimi, ni mwanaume wangu, sitaki umfanye chochote. Sio wa kuchezea chezea yule, umesikia wewe?
Yule Chope Mangala chungwa. Yawe wantafuta lawama. Mwambieni bwana haiwezekani. Bikachala, unajua kabisa hali niliyokuwa nayo mimi ya ugwadu ugagwadule, upwilu upwela. Halafu leo unaniambia eti nisimfanye chochote. We ukimleta huku wangu huyo.
Fuvu, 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 nimekuita mara tatu.
Oya.
Si cheki cheki hapa, we cheka cheka tu, naongea kama askari magereza. Nimekwambia hivi, katika purukushani kati ya mimi na yule Mwantumu ni lazima tutafika mwafaka wa kumrudisha yule kaka hapa kwenye selo yako. Sasa sitaki umfanye chochote, nadhani umenisikia.
Kusema kweli mimi nimekusikia hiva. Kusikia tu. Nimesikia, lakini hapa nikwambie tu kweli. Bana yule dogo akija cheupe, mimi roho yangu chuki nchukie, ila roho niachie. Sijui ndio anasema hivyo Waswahili. Inaichapa.
Sasa kama unadhani unaongea na bibi yako hunielewi, jela utaiona ya moto hii.
Usintishe sasa Bikachala. Kila mtu atatamba pande zake. Tamba pande zako, pande zangu hautambi. Yaani haki ya nani shahidi mlenda?
Sasa nisikilize Fuvu, unajua mimi nakupenda. Usifanye mimi nakupenda kweli mwenzio. Nikuahidi kitu kimoja, hata ikitokea yule kaka ameletwa hapa usimfanye chochote, mimi nitakupa mbusa.
Shega, ila mimi nilikuwa na mind ndogo sasa, ila hamna shida, hamna noma. Nyie mleteni tu huyo dogo, atakuwa kwenye mikono salama.
Hapo sasa tumeelewana Fuvu.
Ila mbusa yangu zingatie. Oho. Haya.
Usijali Fuvu, umesema ameelekea naye ofisini kwake, si ndio?
Ndiyo afande.
Acha mimi niwafuate huko huko.
Shiga. Basi usisahau mbusa.
Usijali Fuvu.
Haya.
Kitundu, kuna watu wanaishi maisha ya kishua sana hapa gerezani. Watu kama vile Fuvu. Fuvu sijawahi kumkuta anashiriki shughuli zozote za kiuchumi au za kijamii hapa gerezani. Sijawahi kumkuta anafanya adhabu za kizembezembe kama sisi. Sasa sijui ni kwa nini tu mjomba. Ama tuseme yeye kwamba hafanyi makosa, hakosei, ila sio kweli.
Fuvu anafanya makosa fresh tu, lakini askari hawawezi kumpa adhabu kwa sababu anadinda. Yaani yule hana tofauti na Shemtoi.
Wewe naona unamzungumzia Shemtoi. Sasa Shemtoi mdindaji, hana udindaji wowote, yule ni mbishi. Sasa nikwambie tu, askari wanamchemshia dawa. Ipo siku atabeba viroba vya simenti yule hadi atoke unga kwenye kishundu.
Ila huwezi kumfananisha na sisi. Dogo kaja juzi tu, ila kalifanya gereza limechangamka. Huwezi ukamfananisha. Sisi ni mahombo. Sisi ni mahombo Kombo.
Hombo mwenyewe Kitundu.
Sisi ni mahombo wewe.
Hombo mwenyewe, sio mimi.
Wewe unaleta ubishi tu bure, lakini kimsingi ni kwamba katika wafungwa ambao askari wanaweza kuwaamuru chochote na wasipinge ni sisi. Ndio maana mimi bwana wewe Kombo, yani si na kufananisha tu na kufananisha na Fatuma.
Nini wewe? Unanifananisha na nani? Sawa basi na wewe utakuwa Ashura.
Mimi mweusi, we Fatuma tu wewe.
Mbona hayupo? Huyu kampeleka wapi Cheupe? Mwantumu amempeleka wapi Cheupe? Manyuzi. Leo nanyonya mtu jicho. Haki ya dona shahidi mlenda. Leo nanyonya mtu jicho.
Mama muuza, niletee kopo lingine, nimepata kampani hapa.
Abe, Sawa bosi. Awe tuheshimiane. Mimi sinywi mataputapu we. Kwa pesa niliyokuwa nayo mimi siwezi kunywa pombe za ajabu hizi. Hebu nisikilize. Mimi nilikuwa nakutafuta sana Bwana Zumbe. Nimekwenda hadi nyumbani kwako, nikaelekezwa kwamba utakuwa hapa.
Ila ingekuwa vizuri twazungumza huku twapoza koo, ingekuwa inapendeza kweli kweli mzee mwenzangu.
Wewe usinishauri mimi kunywa hizi takataka. Unataka nishuke kiuchumi? Watu wengi wanaokunywa hizi pombe wanakuwa na bad financial capability. Sitaki kufanya huu upuuzi wewe, niache nisikilize kilichonileta hapa.
Ala, basi sikulazimishi. Mimi nilikuwa nakualika tu kwa upendo, lakini tayari ushaanza kuzungumza maneno ya kikulanyokwe. Haya, nakusikiliza, wanataka nini?
Bwana Zumbe Marupunga, wewe ni marupunga tu, huna fedha.
Mie si Marupunga we.
Mimi nilienda kumwekea zamana mtoto wako, amekataa katu katu, eti kaipenda jela, hataki kutoka. Sasa sijui ni kitu gani kimemkuta ule mwanao, ni mpumbavu kiasi gani?
Hapana, hamkuelewana tu. Wewe kwanza unataka kumwekea dhamana kwa ishu gani?
Unajua sasa hivi ndo nauona umuhimu wa yule kijana. Toka alivyoondoka mifugo yangu inateketea na sijapata mtu yoyote mwingine ambaye anaweza kuipa chanjo. Sasa nilitaka nimpe dhamana atoke ili aendelee kunifanyia kazi.
Sasa huo si ukulani na uliopitiliza huo. Hata ingekuwa ndio mimi nisingekubali kuwekewa dhamana. Yaani umwekee dhamana atoke gerezani, si kumwacha huru, ila aje akufanyie kazi.
Zumbe wewe kisomo sifuri kabisa. Umefuga ndevu za kina Sokrati lakini akili kizibo. Yaani inamaanisha nikimwekea dhamana akitoka kuja kufanya kazi ndo itakuwa moja kwa moja hiyo tunafuta kesi.
Hapo Bakari Kiboga nimekuelewa vizuri. Utanipatia hiyo dhamana nikaongee naye mimi.
Sasa na wewe nikupatie pesa zangu uzinywe rusuo na kunyoa hizo nywele na kijiko. Na kuahidi kuishi maisha ya ushuani, hutajutia, utakula milo yote mitatu. Yaani nakwambiaje Sam, huo weupe wako huo utaongezeka, utazidi kuwa mweupe. Acha mimi niende kazini, tutakuja kuzungumza zaidi baadaye. Asante sana afande kwa ukarimu wako. We Mwantumu, fungua mlango ujue.